Sio kila unayemuona anatabasamu basi ana furaha, lakini vile vile kuna muda mwingine unaweza kumwona mtu anaishi maisha ya furaha, lakini hujui ndani ya nafsi yake anawaza nini ama anapitia mambo mangapi ya kuumiza moyo wake. Ni siku nyingine tena kwenye Stories of Town. I go by the name Juju Dafa. Msanii wa Bongofleva Ruby ameweza kuthibitisha kupitia kurasa yake ya Instagram kwamba mapenzi yake yeye na baba mzazi mwenzake yani Kusah hayako kama vile ambavyo watu tulikuwa tunaona kupitia mitandao ya kijamii. Ameandika caption ndefu yenye maelezo mazito ndani yake, hali ambayo imefanya watu wengi kumwonea huruma na wengine kumwambia kwamba aendelee kujipa moyo, kwani wanaume ndivyo walivyo. Sijui hii kwako imekaaje. Naye ameweza kuandika, nimekuwa nikijiuliza niseme ama niongee kwa nani, ila katika hizi dhama lazima kusema ukweli. Huenda nayopitia ama nilomaliza kupitia yanampata binti wa kike mwenye umri kama wangu au zaidi yangu, ila tu amekuwa kifungoni kwa kasumba ya kuonekana mbaya kama taswira ilivyo kwa watu wengi. Kwa wanawake huwa tunazingua sana. Nimepitia vipigo, manyanyaso, fedheha, kudhalilishwa na kuitwa majina yote kutoka katika kinywa na mikono ya mwanaume ambaye alikuja kwangu kutaka support ya kimziki, ila unajua tena love doesn't ask why. Nilijitolea kumpa sapoti na kuonyesha umma ninamwamini na nina imani na kipaji chake, ila ilihali kuwa kuna msemo unaosema mwana kulitaka mwana kulipewa. Nimekuwa nikitumia hata jina langu ili dogo kumpambania na kumtambulisha kwa wasanii walioendelea, ila mwisho wa siku nimekuwa nikiambulia vipigo na kuitwa majina ambayo mengine siwezi andika kwa sababu kuyasema ni kuweka kumbukizi katika tamati ya maisha niliyomwomba Mungu anipe mwongozo na anionyeshe njia iliyo bora zaidi. Ukiangalia baada ya kila jambo niliamini labda ataisha na mwenzangu kubadilika, ila haikuwa kama nilivyotegemea. Despite kujitoa kwa familia yangu na yake na kuwa mbele kwa kila jambo lake, hata kutumia kidogo changu kumpush kwa njia tofauti, ila bado haikuwa na mantiki kwake. Mimi ni binti mdogo ambaye nina vision na maisha mbele yangu, siwezi kukatishwa tamaa na jambo lolote linaloendelea na linalofanywa na baba wa mtoto wangu, kwa sababu nimeamua kufikia tamati. La hasha, ningemshauri muda huu anaotumia kuyasema ya uongo angetumia kumwombea mtoto wake akuwe katika njia zinazompendeza Mungu, kwa sababu kwa kumwangalia sintotaka kumpa mzigo huo, kwa sababu binafsi anajua nilivyopambana kwake na familia kiujumla, ila kwa anayofanya na kuombea Mungu akupe amani ya moyo. Nimejitahidi kwa uwezo wangu kukuunganisha na kaka yangu Diamond Platnumz, hapa ameweza kumtaga. Mwisho wa siku nishushie makofi na tembea naye. Hukuishia hapo. Unayoyasambaza na ya mtu ambaye ninamheshimu, akamtag Juma Jux kusema natembea naye. Hii kama mtoto wa kike inaniharibia taswira mbele ya jamii yangu na watu wanaoniangalia kama kioo, ili hali ni chuki tu. Kuto kujitambua kuna kufanya mtu anaamua kuunda na magrupu kusambaza story hizi ili nionekane mbaya. Naye akaendelea kuandika, inaendelea. Shilole bwana naye akaanza kumpost na kumwambia pole mdogo wangu, ndo maisha tunayopitia sisi wanawake. Ruby naye hakuweza kuishia hapo, aliendelea. Pia naiomba serikali yangu ya Tanzania kuimarisha adhabu dhidi ya wanaume wanaofanyia wasichana na wanawake vitendo hivi. Vitendo hivi mwisho mahakamani wanapewa faini ya shilingi 50,000 au kifungo miezi 6. Mwanaume namna hii anatoka na kuendeleza kudidimiza jamii na kuzidi kujenga chuki zaidi na zaidi. Ataendelea kupiga wanawake nje akijua kwamba faini yake ni ndogo sana ya shilingi 50,000. Wanawake na wasichana wenzangu, ifike muda usidhani kuvumilia vipigo ni mapenzi, wala usifikirie kuficha maumivu, na haya ndo ustamilivu wa mahusiano ama ndoa, kwa sababu mwisho huwa sio mzuri. Na haya ni machache niliyoweka wazi, kwa kuwa sikuwa na post Instagram kuonyesha nina mwanaume kamili sana au mzuri sana, ila nilifanya kwa kumsupport na kuonyesha imani yangu kwake, ila malipo yamekuwa fedhea na kuumizwa kiuhalisia. Mimi ni muhanga na nimelivuka hili salama. Basi na wewe usisite kusema na kufikisha sehemu husika kabla tatizo kuwa kubwa. Mungu akasimame na nyinyi kwa kila jambo, mbarikiwe. Hashtag Ruby Invisible. Hayo ndo maneno ambayo ameweza kuandika msanii Ruby kupitia kurasa yake ya Instagram, akionyesha ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akivumilia mahusiano yake yeye na Kusah. Kaona isiwe shida, ngoja na mimi nipite kwenye kurasa ya Kusah. Kusah amefuta vyote alivyoweza kuvipost kwenye kurasa yake, yani hakuna post yoyote, hajaweza kuzungumzia chochote wala kusema chochote kuhusu yale ambayo Ruby ameweza kuiandika. Tunaendelea kuwafuatilia ili tuweze kujua je, undani wa sakata hili Sasa ili uweze kupata updates ya yote ambayo yanajiri, kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kuwa wa kwanza kupata update. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Asante kwa kutazama Global TV. I go by the name Juju Dafa.